Jumatatu ijayo, Jumatatu ijayo tutarudi tena.
Wakati maandamano ilipoitishwa nchini Kenya na muungano wa upinzani ukiongozwa na Raila Odinga mapema mwaka 2023, maeneo mengi yalishuhudia maandamano. Eneo la Kisumu ni mojawapo ya maeneo yaliyoitikia mwito huo na kujitokeza kwa wingi mno. Maandamano hayo yalikuwa ya kupinga uongozi wa Rais William Ruto na ongezeko la gharama ya maisha.
Hello, hello, vijana.
Akitangaza maandamano hayo, Raila alisisitiza kuwa ni ya amani na itakuwa ikifanyika kila siku ya Jumatatu, na kisha baadaye masiku ya maandamano ikaongezeka na kuwa kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hii ilikwamisha shughuli nyingi nchini Kenya. Hata hivyo, maandamano yaligeuka na kuwa makimbizano na mkwaruzano baina ya wananchi na polisi.
Nilika chini hata saa OCS niliweka chini yake.
Polisi walilazimika kutumia mabomu ya kutoa machozi, kuwanyunyizia waandamanaji maji ya kukuna mwili, kufyatua risasi angani ili kuwatawanya. Katika maandamano hayo, wengi waliuawa, kuumizwa kwa kupigwa na rungu, kukamatwa, huku wengine wakiuguza majeraha ya rungu na risasi hadi wakati huu.
At the Jaramogi
Katika jiji kuu la Kisumu, hususan vitongoji vya Nyalenda, Nyamasaria, Manyatta na Obunga ndio iliathirika zaidi na ukatili wa polisi baada ya watu wengi kuuawa na kupigwa kiholela holela.
Rudi huko. Rudi huko. Rudi huko.
Kulingana na mamlaka huru ya kusimamia polisi Kenya IPOA, mashirika ya kijamii ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na muungano wa Azimio, zaidi ya watu 65 waliuawa wakati wa maandamano kutokana na kuumizwa na kumiminiwa risasi pamoja na kupigwa na rungu ya polisi. Kati ya hao 65 wanaodaiwa kuuawa na kuangamizwa na polisi, 25 kati yao wanatoka kaunti ya Kisumu pekee. Zaidi ya watu 300 waliachwa na majeraha tofauti tofauti, wengine wakigeuzwa kuwa vilema.
Boniface Ochieng Odera ni mmoja wa waathiriwa wa ukatili wa polisi eneo la Nyalenda, kaunti ya Kisumu. Boniface ambaye alikuwa mhudumu wa bodaboda wakati huo alikumbana ana kwa ana na ghadhabu ya maafisa spesheli wa polisi kutoka kitengo cha GSU alipokuwa akirejea Nyalenda baada ya kumfikisha mteja wake katikati mwa mji mkuu wa Kisumu. Ni hapo ambapo makabiliano makali ya polisi na waandamanaji ulikuwa umechacha mno. Boniface anasema maafisa hao waligurumisha gari lao na kuondoka kwa kasi na bila kujali nani alikuwa mbele yao. Ni hapo ambapo gari la Land Cruiser ya polisi ilipopita naye pamoja na wenzake waliokuwa eneo hilo.
Tarehe 7 nilikuwa nimepeleka abiria, alafu kurudi nikishamdrop nikarudi. Ndio sasa kurudi mapolisi walikuwa wametoka, walikuwa wanakimbiza watu. Sasa sisi wenye walitupata harakati ya watu kukimbia, sisi ndio wakatupata. And then wakatugonga wakapita. Tukapelekwa hospitali, wamekuja kututafuta hapo, hatukupatikana. Alafu kuna Good Samaritan alitupeleka OC. Hapo sasa ndio wakatutibu, nikakaa OC 2 months. Kama nilikuwa bado nangoja surgery. Na bado sikukuwa bado na pesa. Sasa nilikuwa nangoja marafiki wakinitolea pesa. Alafu nikapelekwa surgery. Nikatoka sahii, nilikuwa kwa nyumba, nikakaa kwa nyumba, sikuwa na pesa ya dawa. Sasa nilikuwa na lazima nitoke. Nikishatoka hivi niende ninyoe, ndio nirudi ninunue dawa. Sasa hivyo tu tuligongwa na Land Cruiser gari. Wakisha tugonga na gari hao wakapita wameenda. Sasa baada ya hapo sasa walirudi kutafuta sisi wako wapi. Ni kama walikuwa na nia ingine ya kutumaliza. Sasa wenye walikuwa hapo wakakimbiza tena watu.
Katika purukushani hiyo, baadhi ya marafiki zake walikufa, lakini yeye alibahatika kukwepa mauti, lakini mfupa wa mguu wake wa kulia ulipasuka na kumwacha na majeraha mabaya.
Mguu yangu ili dislocate, alafu ilikuwa na crack kwa hip. Sasa hip waliniambia wanaweza tengeneza lakini hiyo crack hawawezi. Sasa crack wakasema the more wanaweza kuiwacha, lakini nikizidi kutembea kufanya kazi ngumu itazidi kupanuka. Sasa waliniambia lazima ninunue plate. Sasa niliongea na watu wakanikopesha pesa kidogo kidogo, nikanunua nayo plate.
Tukio hilo la kugongwa na gari lilimkosesha fahamu Bonventure, lakini kwa bahati nzuri Wasamaria wema walimsaidia na kumkimbiza katika hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga mjini Kisumu.
Kwa takriban miezi 3 ambayo amekuwa hospitalini, Bonventure Ochieng mwenye umri wa miaka 27 na baba wa mtoto mmoja anasema akiwa hospitalini wengi wa watu walioletwa hapo walikuwa na majeraha ya risasi mwilini na walihitaji operesheni ili kutoa risasi mwilini mwao.
Hapo penye nilikuwa na kwa room yenye nilikuwa na marafiki yangu wanne. Wanne wenye walipigwa hiyo siku. Mwenye alipigwa risasi, mwenye alipigwa tu na marungu, tulikuwa kwa room moja.
Nilikuwa niende kwa choo, akaingia kwa hiyo plot yangu, akapiga risasi.
Na nikasikia magunshot. Sasa kukimbia hivi kwenda kwa nyumba, nikashtukia tu nimepigwa kwa mguu, ikatoka na huku.
Nilikuwa nimetoka kazi saa 12, nilikuwa naenda kwa nyumba, nikachapwa risasi.
Nilienda mpaka Kondele nikaona kuna watu wa maandamano, maaskari walikuwa juu ya flyover juu. Kuangalia chini hapo Quickmart nikaona hao mapolisi wako hapo. Nikasema nikienda hapo direct watanipiga na rungu. Nikapiga U-turn nikarudi kwa soko nikapiga hiyo laini ya makaa. Kufika hapo nyuma ya Sunspot, hiyo njia inatoka Sunspot. Ufika hapo Lemigo Dala, nikasukia tu nimepigwa risasi niko chini. Ilikuwa risasi tatu. Moja kwa mkono, mbili kwa kiuno.
Bonventure na wenzake walipitia changamoto nyingi hospitalini, hususan ukosefu wa fedha za matibabu na dawa. Na kwa bahati nzuri, mashirika ya kijamii walifika hospitalini na kuahidi kusimamia gharama ya matibabu.
Sasa Human Rights naye walikuja wakatuambia au wanatujaribia kama tunaweza pewa dawa kwa hospitali. Juu saa zingine tulikuwa tunapewa dawa, unaambiwa dawa hii umeletewa, wamesema wakuletee, imetoka kwa Human Rights. Mimi walikuja watu wa siasa, hao walikuja wakatupea 10,000 10,000. Yeah.
Kwa sasa Bonventure Ochieng anajihusisha na kazi nyepesi nyepesi kama vile kunyoa ili apate kipato chake cha kila siku. Bado anayo matumaini ya kupata fedha na wahisani watakaomsaidia kugharamia matibabu ili aweze kupona kabisa na kurejea kwa hali yake ya hapo awali. Hii si mara ya kwanza ukatili wa polisi kushuhudiwa maeneo ya Kisumu, hususan baada ya uchaguzi. Mwaka wa 2027, visa vya polisi kutumia nguvu kupindukia hadi kusababisha maafa na majeraha viliripotiwa. Kulingana na wakazi wa Kisumu, maafisa hao wa polisi walikuwa wakiingia hadi kwa nyumba za watu na kuwatandika bila ya kujali iwapo ni mtu mzima au mtoto na iwapo alishiriki maandamano au la. Pia walikuwa wakirusha mabomu ya kutoa machozi kiholela holela bila kujali itamfikia nani.
Nakuja na upanga na bunde tatu. Kama naingia namna hii, naingia na dot. Na chapa dot, na chapa dot, na chapa dot na bunde. Napata na, kama napata hapa mtoto yangu napata hapa. Nakuja nasema yawa mtoto, mimi siendi kwa barabara, iko tu hapa.
Mguu yako mbaya, hawezi enda huko, napigana namna gani?
Uko kwa nyumba, saa zingine unakula ndani ya nyumba. Dirisha mtu anakuambia fungua fungua. Hujui kama we ni mwizi ama we ni nani. Sasa fungua fungua, ukikataa kufungua dirisha, ukiwafungulia kijana mbaba wanachukua. Sasa
Wanaitwa hit squad, wanatembea na serikali. Wanakuja wanavunja mamlango za watu, wanavunja watu, wengine wanakuwa maimed, wengine wanapigwa live bullets. Wanajidanganya ati hawa ni polisi.
Mahali watu walikuwa wanaishi, walikuwa wakitupa tear gas. So from there you get out of the compound, unakimbia, ndio hiyo wanakupata tena nje, wanakupiga.
Wakaniambia tumebaki na watu tano, wewe ni mmoja wao. Wakatayari wakishanimaliza, wanajua tu wamenimaliza na nimekaa, nilikuwa nimekaa kabisa, nikajifanya nimekufa. Wanafanya na wanasukuma na fimbo hivi, wakiconfirm nimededi.